Wastahili heshima, utukufu, enzi ni yako, mamlaka ni yako, ukuu ni wako. Unaketi kwenye kiti chako cha enzi ukihukumu mataifa. Wewe ni mfalme mwenye nguvu na uweza wote. Hakuna aliye kama wewe, uliyetamalaki juu ya anga la uweza wako, na kazi ya mikono yako inatangaza sifa zako. Nasi waja wako, watoto wako tuliokusanyika katika ukumbi huu, ni kwa ajili ya jina lako lililotuleta. Lako ni neno lako, na neno lako ni takatifu, na utakatifu ndio vazi lako, na utukufu wako ndio mamlaka yako, ndio nguvu zako, ndio ukuu wako. Sisi kama watoto wako uliotujua tangu asili, ukatuita na kutuchagua tufananishwe na mwana wako Yesu aliyevaa mwili akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wako. Kupitia kifo chake pale msalabani akajitwalia ukuhani mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu, la walio hai wanaolicha jina lako, tukiimba sifa, tukitukuza, tukiinua jina lako, na mkono wako ni mkuu sana ulionyoshwa juu ya mataifa. Wewe uletaye amani mahali pasipokuwa na amani, wewe unayeshibisha wenye njaa, wewe unainua walioko mavumbini, wewe unayeangalia wajane, yatima na maskini, wewe unawatoa maskini jaani na kuwapandisha juu na kuwaketisha wakae mezani pa wakuu. Ndivyo ulivyotuinua sisi tuliokuwa huko tumesahaulika, lakini umetukumbuka. Tuliokuwa tukilia ukatufuta machozi, tuliokuwa tumeachwa ukatukusanya, ukatufanya kuwa wamoja, ukatuzaa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, katika Roho Mtakatifu. Tunayo amani, tunayo haki ya kuitwa wana wa Mungu, na tunayo furaha katika Roho Mtakatifu. Asante kwa kutuhudumia toka tulipokuwa tumboni mwa mama zetu, na leo tunasimama hapa tukiwa na afya njema, tukiwa na amani, tukiwa na furaha, maana tumehesabiwa haki. Bwana, zidi kujitukuza, zidi kujitukuza, nasi tupate kukuinua na kulitukuza jina lako katikati yetu. Baba, unafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Wewe unayenyamazisha vita, wewe unayekemea wafalme wenye kiburi, wewe unayesababisha visivyokuwepo, wewe unayefanya wanyama wazae huko maporini na unawafanya wanawake kubeba mimba na kuzaa. Wasiokuwa na kitu unawashibisha, wenye njaa unawashibisha, wenye kiu unawaambia njoni mnywe bure bila fedha. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko katikati yetu kutuhudumia. Niko tayari Bwana ukanihudumie, ukalihudumie kusanyiko lako. Umesema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kawashibishe wenye njaa katika jina la Yesu, amen. Mpe Bwana makofi. Wengine hawapigi makofi. Mpe Bwana makofi. Haleluya. Biblia inasema heri wenye kiu na njaa ya haki, Wangapi wana kiu na njaa ya haki? Maana hao watashibishwa. Somo la leo linasema unywe maji yaliyo hai upate uzima. Na watu wengi hawajui maji yaliyo hai yako wapi. Wangapi wangependa kujua maji yaliyo hai ili wayanywe? Leo utakunywa. Leo utafanyaje? Utafanyaje? Utakunywa, utapata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikaa kisimani kule Samaria. Wakati akiwa ameketi kisimani, akaja mwanamke Msamaria akakutana na Bwana Yesu. Tunamuona huyu mwanamke akiongea na Bwana Yesu. Na Bwana Yesu anamwambia, ile Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 10 mpaka 14. Na ukienda mstari wa 16 utaona mambo mengi. Kama ungelijua karama ya Mungu, kama ungelijua, Yesu anamwambia mwanamke, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba naye angelikupa maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia mazungumzo ya Yesu na mwanamke Msamaria, na wewe ungekuwa wewe unakutana wanabishana juu ya maji. Mwanamke anamwambia sina cha kuchotea na kisima ni kirefu, wewe unaniambia nikupe maji. Yesu anamwambia kama ungelijua ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Maji yaliyo hai sio ya kisima cha Yakobo. Maji yaliyo hai sio maji ya baraka. Maji yaliyo hai sio maji ya mvua. Maji yaliyo hai sio maji ya ziwa Victoria tunayokunywa Kahama. Haya ni maji ambayo hayakuwepo ulimwenguni kabla ya Yesu kufa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Maji hayo hayakuwepo ulimwenguni, ni maji ambayo Yesu Kristo alitobolewa ubavu wake wa kushoto, ikatoka damu mbichi wakati amekata roho, na hatimaye yakamwagika maji mengi, ikawashangaza maaskari waliotoboa ubavu wa Yesu na wale wakuu wa makuhani na Mafarisayo na wale wakina Pilato waliomhukumu Yesu afe. Haijawahi kutokea mtu amekwisha kufa damu yake ikawa mbichi. Haijawahi kutokea mtu aliyekwisha kufa au amekwisha kata roho maji yakatoka kwenye mwili wake. Maji haya yalishangaza sana ulimwengu, yalitoka mengi kama mto wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu alitoa maji kupita kwenye mwili wake Yesu baada ya kifo chake pale msalabani. Askari aliyemchoma ubavu wake alishangaa, na alishangaa kwa sababu haijawahi kutokea mtu aliyekwisha kufa damu mbichi ikatoka na maji mengi kiasi cha kushangaza. Ndio maana tunasema damu ya Yesu inanena mema, na maji ambayo hayakuwepo duniani au ulimwenguni yalitoka kwenye ubavu wa Yesu baada ya kuchomwa mkuki ubavuni. Leo kama una kiu yoyote kwenye maisha yako, maji haya yataikata kiu yako. Maji haya, ngoja nikwambie, unaweza ukafikiri naongea story, ninamaanisha, na utaona kitakachotokea baada ya kukufundisha.
Na tutaomba kupitia maji haya yaliyo, tutaona uzima.
Amen. Tunaona askari huyu anamchoma ubavuni kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura 19 mstari wa 34, Yesu alitoa unabii juu ya kile kitakachokuja kutoka baada ya kifo chake. Haya ndiyo maji ambayo Yesu alikuwa ameyabeba, na maji haya yalikuwa yamebeba uzima kwa kila mtu atakayemwamini na atakayeamini kazi iliyofanyika msalabani. Uzima ni zaidi ya uhai. Tunaona kuna viumbe hai, miti ina uhai, wanadamu wana uhai, mimea ina uhai, wanyama wana uhai, lakini uzima ni zaidi ya uhai. Nataka nizungumzie uzima maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuwa hai lakini asiwe na uzima katika eneo fulani. Wangapi waliwahi kuugua tumbo, masikio, meno, mgongo, miguu, kinywa, kichwa? Kwa nini umwe kichwa lakini una uhai, unatembea? Kwa nini umwe masikio? Unatembea lakini ukiwa hai, ila kuna sehemu ya mwili wako haina uzima. Kwa nini upooze miguu wakati unachechemea huku kiwiliwili kingine kiko sawa? Tumbo linadai ule, miguu inauma au imepooza, mikono umeparalyze, unaitwa stroke, sijui polio, sijui vitu gani. Kuna sehemu za viungo hazina uzima, lakini una uhai. Leo Mungu anataka akupe uzima. Akupe nini? Kupitia maji yale aliyoyamwaga kutoka ubavu wake. Hivyo uzima ni hali ya ustawi wa mtu. Uzima ni hali ya ufanisi. Uzima ni hali ya mafanikio. Uzima ni hali ya afya bora. Uzima ni kuongezeka, kuwa na mazidisho. Tunapozungumzia uzima, na Yesu anasema nitakupa maji yaliyo hai. Unapokunywa yale maji yaliyo hai, maana yake na uhai unaosababisha uzima, ustawi, ufanisi, mafanikio, afya bora, kuongezeka. Mwandishi wa kitabu cha Yeremia sura ya 17 anazungumzia juu ya mti uliopandwa kando ya maji au mto wa maji. Na ukienda kitabu cha Zaburi sura ya kwanza inazungumzia mtu aliyepandwa kando kando ya mto wa maji. Kwa nini maji? Kwa nini vitu vilivyo karibu na chanzo cha uhai vinaendelea kuishi, vinaendelea kustawi, vinaendelea kuzaa na kuongezeka? Kwa nini vingine vinakosa kuzaa na kuongezeka? Kwa sababu kuna mahali pana ubovu, hapana uzima. Kila mwanamke ameumbwa katika maumbile ya kuzaa au kubeba mimba na hatimaye azae. Lakini adui anaweza akapeleka ubovu kwenye mlango wa mimba, akatia udhaifu. Mimba zikiingia hazikui, mimba zikiingia hazikamati, kwa sababu adui ameweka ubovu, na ubovu huo umesababisha uendelee kuishi, Lakini hakuna uzima kwenye eneo fulani. Na leo tutashughulikia maeneo hayo ambayo yana ubovu, yanahitaji maji yaliyo hai yasababishe uzima kwa ajili ya kila kiungo. Tunapokosa uzima kwenye maisha yetu, tunaweza kuwa fukara. Tunaweza tukaishi maisha ya ukame. Ukame ni mahali ambako hakuna uzima wa ardhi, uzima wa vitu, uzima wa mimea na kadhalika. Kuna kuwepo na ukiwa, kuna hali ya mahame. Nilikuwa naangalia kule Ukraine, Warusi wamepiga mji mpaka watu wote wameisha. Waliokufa ni malaki. Mji umekuwa maganjo, yani umekuwa magofu. Unajiuliza, huyu mtu anayeua watu hivi, anaharibu mji hivi, ana sababu gani? Yeye ana uhai lakini hana uzima kwenye akili yake. Kuna hali ya uduni, udhaifu na kadhalika. Haya ni maisha ya mtu aliyechoka, aliyekata tamaa, au ni miji iliyosambaratika kabisa, imekufa, imebaki kuwa magofu, watu wameiacha, hapana watu wa kuishi na hapafai kwa kuishi, kwa sababu hakuna huduma za kijamii zinazomwezesha mtu kuishi. Hata wewe mwili wako unaweza ukawa gofu, ukawa unatembea, watu wanakuona kama mimi hapa nimevaa suti, lakini limebaki nini? Limebaki gofu. Naongea lakini ni gofu. Kwa nini? Uhai upo lakini uzima haupo. Kuna kisukari, kuna kansa inakutafuna, kuna magonjwa nyemelezi, magonjwa ya kuambukiza, kuna magonjwa ya kutia udhaifu. Wewe unaonekana ni mtu, lakini kuna hali ya uduni, udhaifu, ukame, mahame, magofu, ufukara na kadhalika. Na wala sio kusudi la Mungu wewe uishi katika hayo. Sio kusudi la Mungu wewe uugue mpaka ufe kabla ya wakati wako. Kila kinachofanyika mahali pale palipo na hali ya ukame, hali ya ufukara, hali ya uduni, hali ya udhaifu, hali ya mahame, maisha ya ukame, hakuna maongezeko. Ukiona biashara yako haikui na ukiona huduma yako haikui, ni hali hii ya kukosa uzima. Tunataka uzima kiroho, uzima kiafya, uzima kimaisha, uzima wa kiuchumi, uzima na pochi yako na wallet yako. Kila kitu kiwe na uzima. Yesu anasema mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao. Kwa hiyo tunataka utele leo, baada ya mafundisho haya, utele. Abundantly, maisha ambayo kuna utoshelevu. Hatuzungumzii habari ya njaa, hatuzungumzii habari ya chakula, hatuzungumzii habari ya magonjwa, hatuzungumzii habari ya shida na matatizo tatizo. Tunazungumzia uzima. Ndio maana ninakuambia pokea uzima. Ukipokea uzima, kila kilichokufa kinaanza kupata uhai, kinaanza kuchipuka, kinaanza kustawi, kinaanza kukua. Akili yako inaweza ikakosa uzima, ukashindwa kujielewa, ukashindwa kuelewa cha kufanya, ukashindwa namna ambavyo Mungu ameagiza ufanye, Ukaishi hivyo hivyo, ukajikatia tamaa. Nimesema ni maisha ya watu waliokata tamaa. Anasema mimi bora nife. Ukiona mtu anakataa kula, maana yake ameisha kata tamaa, anataka kufa. Hawaambii kwamba anataka kufa, lakini moyoni mwako nafsi yake na adui alichokipandikiza anamwambia wewe kataa kula ufe, kwa sababu hakuna uzima. Leo uzima tele. Leo uzima. Miji iliyokufa ikabaki magofu haikaliwi na watu. Utaona pesa zinaanza kukukimbia, watu wanaanza kukukimbia, vitu vinaanza kukukimbia, maana hakuna uzima. Uzima unakuwa ni kivutio cha vitu, cha watu, hata fedha. Maana yake tunapozungumzia upako, maana yake ni uzima ulioko ndani, ni nguvu ya baraka iliyoko kukuwezesha kustawi. Maana yake chanzo, umekaa kwenye chanzo. Amen. Umekaa kwenye nini? Kwenye chanzo. Mahali hapo hakuna maongezeko. Ukiona vitu vyako vinaanza kupungua, unauza kila kitu, maana yake ndio unayeya, unakufa na mali zako na vitu vyako. Kwa neema ya Mungu leo hutakufa wakati umefilisika. Hutakufa vitu vyako vikufuate. Vibaki kwa ajili ya kumbukumbu ya yale uliyoyafanya, na waliobaki wakukumbuke kwa kazi uliyoifanya. Sio unakufa kama mbwa. Usifike hapo na hautafika hapo. Usifike hapo na hautafika hapo. Amen. Unakufa siku hiyo, wadeni wanakuja kutoka kila kona kuja kudai madeni, marehemu yuko kwenye jeneza. Utafika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kila kilichofanyika mahali hapo, baada ya kuongezeka, vitu vinapukutika na baadaye kufa. Sisi hatukufi kwa sababu tayari tunajua chanzo cha uhai wetu ni uzima unaotokana na maji yaliyo hai. Leo tutakunywa maji yaliyo hai ili tupate uzima. Nataka nikwambie, sababisho lako si elimu ulionayo au huna elimu. Sababisho lako si kwa sababu umezaliwa uko maskini. Sababisho lako la kuanguka si kwa sababu hujasoma. Sababisho lako si kwa sababu huna watu, marafiki wanaokusapoti, kwa sababu una uhai lakini vitu vimepukutika ndani yako, umekosa uzima, umekosa ustawi. Leo ustawi utaanza kutokea, kufanikiwa kutaanza kutokea, ufanisi utaanza kutokea, afya bora itaanza kutokea na kuongezeka. Kusudi la Mungu la kukuumba wewe si kukuacha ubaki mpeke yako, mpweke. Maongezeko. Na leo nasema maongezeko yatakuwepo kuanzia sasa. Maana ukishagundua chanzo cha ustawi wako ni maji yaliyo hai. Unywe maji yaliyo hai leo ili, sema ili nistawi, niongezeke, nifanikiwe, niwe na afya bora. Mtume Yohana anamwandikia mpenzi wake Gayo, waraka wa tatu wa Yohana, anasema, mpenzi, napenda ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Tunaweza tukafanikiwa sehemu kidogo, lakini kuna vitu ambavyo Mungu anataka tufanikiwe sana katika mambo yote. Ukizungumza habari ya chakula nyumbani kwako hakuna kulialia njaa. Ukizungumza habari ya kutaka usafiri kwenda kufanya shughuli mbalimbali, Usianze kujipapasa papasa, nitatokaje, nitaendaje. Kumetokea dharura, kila kitu kiko kwenye akiba. Ndio maana ya uzima, kuwa full equipped. Ukiamshwa usiku unasafiri, ukiamshwa asubuhi unasafiri. Kila kitu kiko kwenye mipango, na Mungu ana mipango na wewe, ana kusudi na wewe. Ndio maana anataka kukuandaa uyanywe hayo maji, uanze kuona uzima wa kweli kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanyama wa kufugwa wanaishi eneo hilo ambalo limepigwa na vita, watakufa. Utaniuliza kwa nini wafe? Kwa sababu wanaowafuga hawapo. Kwa sababu hawapo na wao wamekosa uhai wa kuishi. Maana hao wanategemea watawala. Kama watawala wamekufa au wamefilisika, na wao wanafilisika. Siku moja mtu akawa ananiambia, nguruwe wangu amezaa vifaranga 19. Kala vifaranga vitatu, amebaki 16. Nikajiuliza kwa nini kawala? Hebu nikuulize, kwa nini amewala? Ni mrafi wa nyama au? Alikuwa amejaza tumbo, kwa hiyo shibe ilikuwa ni kidogo, tumbo limebaki tupu. Sasa anahitaji kufidia lile ombwe, ule utupu ulioko tumboni. Ndio maana anawahi kula ili asife. Kwa hiyo wewe mfugaji unatakiwa umwahi wakati anazaa kuwepo na chakula hapo. Akimaliza tu kuzaa anakula hasile vile vifaranga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo angalia, kwa nini nguruwe ale vifaranga wake? Kwa sababu amekosa kitu cha kumsaidia mara moja. Wanyama wanaweza wakakosa kuzaa kwa sababu ya ombwe au utupu ulioko katika eneo ambalo halina uhai, halina watu. Sisi wote tunahitajiana hapa na tunahitaji watu. Mafanikio yako ni wingi wa watu waliopo hapa. Ngoja nikwambie, yawezekana ukaona wewe unafanya biashara unafanikiwa, lakini kwa sababu unakaa katikati ya joto la watu wenye vitu, na wewe ya. Nenda kakae peke yako uone kama utafanikiwa. Lakini watu walioko humu, wengi walioko hapa ambao unakaa katikati yao, wanakutia joto ufanikiwe. Ngoja nikwambie, sikiliza. Hata watoto ukiwaacha ukakimbia, si nyie watu wazima mmekimbia, mmemwacha mtoto mle ndani, mnakimbia vita, mmemsahau mtoto, atapona? Atafanyaje? Mahali hapo ndoa zitavurugika, maisha yatakuwa ni mabaya, watu hawawezi kupata mimba, ukiweka miradi inakufa, kila kitu kinakufa. Unapopeleka eneo hilo, hata msaada hauwezi kutosha. Peleka misaada mahali ambako kuna ukosefu wa amani, ukosefu wa watu, vitu vinaweza vikapukutika. Magonjwa yanaweza yakazaliwa mahali ambako hakuna uzima. Hali kama hizo ni kundi la kwanza la watu waliomwacha Mungu, ambao hawakai kwenye chanzo. Kundi la pili ambalo nimezungumzia lenye ustawi ni kundi la watu ambao wanafananishwa na miti iliyopandwa kando kando ya mto wa maji. Ukienda kwenye kitabu cha Yeremia sura 17. Amen. Tuanze na mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu, amtumainie Mungu. Narudia. Amebarikiwa mtu amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini.
Uzao uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hautaacha kuzaa nini? Matunda. Lengo la maji, Mungu kutupa maji ili tuendelee kustawi, kukua na kuongezeka, kuzaa matunda, kuwa baraka kwa watu wengine. Amen. Kwa hivyo hili kundi lililopandwa kando ya mto wa maji linafananishwa na mti uliokaa au uliopandwa au ulioota karibu na mto wa maji. Kutokana na uwepo wa maji, mti ule maisha yake yatakuwa na uhai, maisha yake yatakuwa na uzima, maisha yake yatakuwa ya uzaaji. Hakuna kupukutisha maua wala matunda. Ukiangalia maisha ya watu, wanaishi kama miti iliyoko jangwani, vitu vyao vinapukutika. Wanapokaribia kuzaa, maua yanaanza kudondoka, matunda yanavia, yanaacha kukomaa, kuiva au kupevuka au kukomaa, inapukutika. Kwa nini? Haukupandwa karibu na chanzo cha maji yaliyo hai. Mti huu uliopandwa kando ya mto wa maji una majani mazuri ya kupendeza, unatoa maua mazuri bila kupukutisha, unazaa matunda mazuri, na unaweza ukapata eneo la kujistiri kama kivuli ili usipigwe jua au usinyeshewe mvua, maana una majani mabichi wakati wote. Sisi tunafananishwa na miti. Ukiona mtu anaanza kukonda, chakula anakula, lakini hanenepi, hastawi, hanawiri, maana yake kuna tatizo kwenye chanzo chake cha uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona maji yanaweza kubadilisha hali ya mmea ukawa umewanda, umestawi na hatimaye ukatoa maua. Na tunaona mti huu unapelekea kuweza kuwa msaada kwa watu na maisha ya viumbe wengine. Hivyo maji yakibadilisha hali ya mmea, mmea ule unapelekea maisha mengine yaweze kuwepo kwa vitu vingine. Hapa kila mtu hapa ni mti. Yesu anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Kwa nini Yesu anajilinganisha na mzabibu? Kwa sababu yeye ni mti ulio kwenye chanzo cha uzaaji. Na hata ukiangalia matunda ya zabibu ni mengi, sio machache. Zabibu haitoagi katunda kamoja, anatokaga maelfu kwenye mti. Kinachozaa ni matawi yake, lakini chanzo cha uzaaji wa ule mti ni Yesu mwenyewe ambaye anasema mimi ni mzabibu wa kweli. Tunaona maji yakibadilisha hali ya maisha ya mmea. Maji hayo yanasababisha viumbe wengine watarajie au wapokee kitu kutoka kwa ile miti iliyokaa karibu na mto. Miti hii ikikosa maji inakufa. Wanadamu wakikosa maji wanakufa. Hata magonjwa mengine wanawake wanayoyapata yanatokana na ukosefu wa maji ya kutosha. Ni kweli sio kweli? Kama mwanamke aogi vizuri sehemu zote za mwili wake, Kupata bakteria wanaitwa urinary transmission infection, unaita UTI, kwa sababu maji yamepungua kusafisha. Kwa hiyo maji yana kazi kubwa katika mwili wa mwanadamu, katika viumbe pamoja na mimea. Amen. Kwa hivyo maji haya yanabadilisha hali ya maisha ya mmea, kwa sababu mmea unapata chanzo cha uhai, na uhai ni maji. Si haya maji ya mvua. Sasa hivi nazungumzia maji ya kiroho ambayo Yesu aliyamwaga kutoka kwenye ubavu wake. Mimea hii unayoiona inaishi, haishi kwa sababu ya maji yaliyoko kule chini. Ni kwa sababu yuko Mungu aliyeleta maji kwa ajili ya viumbe wake waweze kuwa na uzima. Nazungumzia uzima, sizungumzii uhai. Kitendo cha Yesu kutuletea maji hayo yaliyo hai pale msalabani, alikuwa atuletei maji, bali uzima wa milele utakaoweza kubadilisha maisha yetu. Mimi mpendwa, nimebadilika. Sikuwa hivi. Nashuhudia nikikuonyesha picha zangu nikiwa na miaka 30, huwezi kuamini kama huyu ndio Mwemezi. Fedha nilikuwa nayo, kazi nilikuwa nayo, mke nilikuwa naye, nyumba nilikuwa nayo, lakini sikuwa na uzima. Sikuwa na nini? Na uzima. Ninatembea wakati huo nawaza kufa. Wewe hujawahi kufikia mahali unawaza kufa, kwa sababu chanzo cha uzima hakipo. Hakipo. Leo nataka nikuambie, leo mafundisho haya yatakukomboa fikra zako, utoke katika hali ya kuwaza kufa, upate mabadiliko. Mimi umri nilionao sio umri wa kawaida, ni umri mkubwa, lakini kwa sababu ya maji niliyokunywa. Na wewe leo unywe maji uendelee kustawi. Hatustawi kwa sababu tunakula chakula. Ni kweli chakula ni muhimu, lakini kuna kitu cha ziada: kunywa maji yaliyo hai uwe na uzima. Uzima ni zaidi ya uhai. Uzima unasababisha ustawi. Utasema Mwemezi kwa sababu ana pesa. Mimi sina pesa, lakini ninaamini maji niliyopewa nikayanywa yanasababisha uzima, na leo utapata uzima. Vitu vyako havitapukutika, maisha yako hayatapukutika, kizazi chako hakitapukutika, maana Bwana amekupa maji uyanywe. Ukiyanywa kila kitu kinapata uzima, ustawi kwenye maisha yako. Kwa hivyo maji yale yaliyotoka ubavuni mwa Yesu yanabatilisha maisha ya laana iliyokuwa inanenwa kwako. Soma mstari wa 5 pale, ile Yeremia anasema hivi, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa. Kwa hivyo unapoacha kumtegemea Bwana na kumfanya kuwa tumaini lako, unaishi jangwani. Kwa hivyo maji yale ya uhai aliyoyamwaga Yesu yalibatilisha laana hii ya kukaa jangwani kwenye nchi isiyokaliwa na watu. You are together? Maji haya ni agano la maji ya uzima. Baraka inatembea katika maisha yetu kwa sababu ya baraka hizi zinazotokana na agano la maji ya uzima.
Linaweza kugeuza hali yako ya maisha kutoka kwenye kundi hilo la laana, la ufukara, la ukame, la ukiwa, la maame, la uduni, la udhaifu, la magonjwa, ukaanza kuishi bila kutegemea kitu kingine, ukamtegemea Mungu na kumfanya kuwa tumaini lako asubuhi, mchana na jioni. Gharama za matibabu zitaisha. Kula chakula kingi hakukufanyi wewe upate afya. Ni jinsi ambavyo umekunywa yale maji yanayosababisha utoshelevu na kusababisha ustawi wako wa afya ya mwili wako. Haleluya. Kuna watu ambao walikuwa wamefungwa gerezani, na walipofungwa gerezani, na hiki ni kifungo cha laana kinachoingiza maisha ya mtu katika mateso. Unajua wengi tulikuwa tumefungwa hapa magerezani. Sio kwamba unaenda kwa hakimu anakuhukumu kufungwa, unaishi gerezani, uko gerezani. Ndio maana unashindwa hata kuelewa, unashindwa hata kujua, kwa sababu mfungwa hawezi kujiamulia kufanya chochote anachokitaka. Mfungwa anakula labda saa 10 za jioni, analala. Akimaliza kula, bwana jela anamsimamia alale, tena anyamaze kimya. Pili, taa hazizimwagi gerezani, sero hawazimi taa, zinawaka mchana mpaka mchana, mchana mpaka mchana. Kwa nini? Unalala chini ya sakafu, tena mnajipanga, wanasema geuka, mnageuka wote, geuka. Ni maisha mabaya ambayo mwanadamu yuko kwenye kifungo cha gerezani. Na kuna watu hapa wana maisha ya kulala wamenyooka, alafu wanaamrishwa kugeuka. Maisha ya tabu, maisha ya mateso, kwa sababu hakuna uzima. Wanapokuwa gerezani watu si wanaishi, hawana uhai? Wanao hawana? Wanao hawana? Je, wanakula wanachotaka? Hawali wanachotaka, kwa sababu hakuna uzima. Uzima unasababisha uhuru wa mtu kuishi anavyotaka, kula anacho, kwa sababu maisha ya uzima yana ustawi, yana mafanikio, yana afya bora, yana uhuru. Nakuta hata makanisani, kuna makanisa mengine wapendwa, ni sheria kuanzia asubuhi mpaka chooni. Yaani hata chooni unapewa sheria. Yaani ni sheria, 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 sheria. Watu hawaoni uhuru wa kumwabudu hata Mungu. Watu hawana furaha na huyo Mungu, maana yake sheria zimeshika. The spirit of legalism. Tunapotumia sheria kutawala watu, wanabaki kuwa wafungwa, waliofungwa ufahamu wao, waliofungwa mioyo yao, waliofungwa akili zao, wanashindwa namna ya kujichomoa. Leo utoke huko, maji yaliyo hai yakutoe kwenye hizo sheria sheria. Nilikuwa nafundisha juzi nikasema hata mtoto ukimwekea sheria anageuka kuwa jambazi, na siku moja atakuinda akuue. Mwache mtoto awe huru. Akitaka kuangalia TV mwambie mwanangu, ukifika saa fulani ulale, angalia TV, lala. Anataka kula ale, anataka kulala alale, lakini ukimwekea sheria usiku atakuinda akuue tu. Laana hii ilitesa watu, na leo laana hii ya kukosa maji yaliyo hai yanayosababisha uzima yanatukosesha maisha ya uzima. Leo, leo, sema leo, baada ya Adamu kupoteza kila ambacho Mungu alikuwa amewawekea kizazi chake, yeye akakiuza, tukazaliwa wote chini ya laana hiyo ya kuteseka.
Ukiangalia historia ya bustani ya Edeni ilikuwa na mito. Hii mito mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Kwa hiyo ile bustani ilikuwa imezungukwa na uhai na maji. Kulikuwa na kila kitu ambacho Adamu alikihitaji. Lakini baada ya hapo akaishi gerezani mwenyewe. Na wewe unaweza ukaamua kuishi gerezani mwenyewe kwa kukataa kile Mungu amesema kwamba atakupa maji unywe ili upate uzima. Ukasema mimi nitakula ugali. Sawa, kula ugali. Lakini ukikosa maji yaliyo hai utakosa uzima. Ukikosa uhuru utashindwa namna ya kujitegemea, utashindwa namna ya kujisimamia, utawategemea watu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Kuna watu wanategemea watu. Kuna watu wanatumaini watu kwa sababu wana pesa, kwa sababu wana mali. Ondoa hayo mawazo ya kutegemea mtu, mtegemee Mungu, umfanye kuwa chanzo cha uhai wako, chanzo cha uzima wako. Pambana na hali yako wewe mwenyewe, amini katika Mungu kwamba ninaweza na inawezekana. Mwanadamu Mungu amtumie kukusapoti kile unachokifanya, sio uweke tegemeo lako kuwa yeye ndiye anayechukua nafasi ya Mungu. Kwa bustani ya Edeni ilikuwa na mazingira mazuri ya kupendeza, ambapo Mungu mwenyewe alimwekea mwanadamu hali hiyo, mazingira hayo, makazi yake ya kuishi. Ukiangalia bustani ile ilikuwa imezungukwa na mito, na leo Mungu akuzungushie mito ya maji yaliyo hai. Yaani uwe na uhuru kwenye eneo lako, liwe na kila kitu kwenye eneo lako. Ayayaya. Juzi nilikuwa nawaambia hivi, humu kanisani tunaweza tukasema pale tulipo nafasi ninayoishi ni ndogo, lakini hatujajua kwamba eneo dogo ulilonalo wewe ukilitumia vizuri, maanake Mungu ameweka akili, nguvu ya akili au uwezo wa akili, ukalitumia vizuri, ukalibadilisha wewe. Unajua mwanadamu anaweza kubadilisha mazingira yake mahali anapoishi, akatengeneza bustani ndogo, sio ya maua, bustani ya matunda, bustani ya mboga mboga na kadhalika. Anapotoka nje anakutana na vitu ambavyo amevipanda yeye, na Mungu anabariki kazi ya mikono yako kulingana na jinsi unavyoelewa uumbaji wa Mungu, na wewe unaweza ukaumba vitu pale nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi yoyote iliyoko kwako uitumie kwa ajili ya shughuli mbalimbali ndogo ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ustawi. Unapoweza kugundua kwamba eneo nililonalo linaweza likanipa nyanya, likanipa matole, bilinganya, mboga za majani, hapo huo ndio ustawi, hayo ndio mafanikio. Lakini ukikaa unaona kwamba hakuna kitu, wewe mwenyewe umekaukiwa mawazo, umekaukiwa fikra, umekaukiwa kufikiri, kila kitu unaona ni kigumu, maisha magumu, mimi hakuna mtu ananiona anayenisaidia. Utakuwa kama mti uliopandwa jangwani. Utaishi kama mtu anayekaa kwenye nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Ni lazima tunywe maji haya yaliyo hai yasababishe ustawi hapa huku, miili yetu iwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mji wa Yerusalemu unazungukwa na milima, lakini wanakunywa maji ya Jordan, na ile milima ya Hermon inashusha umande. Wenzetu kule Israeli mvua inanyeshaga mara moja. Hiyo mvua wanahakikisha maji yale hayaendi baharini Maji yale hayaendi ardhini, wanayatega, wanayakinga. Kwa hiyo maji yale wanalimia, na wakilima wanauza chakula mpaka Kenya, wanaletewa chakula pale. Nchi za Arabuni zote mpaka Ujerumani wanapelekewa chakula kutoka kwenye kanchi kadogo. Maana yake wale watu waliposikia walifanya kama Mungu alivyoagiza kwamba ni nchi iliyobarikiwa ijayo maziwa na asali. Na wale watu wakajielewa kwamba kumbe sisi tumepelekwa kwenye nchi iliyojaa maziwa na sisi hapa, sisi wa Afrika mbuje mbuje mbuje, hapa hapafanyi kazi, mambo ya rohoni ndio hakuna kabisa. Yaani hapa ukitoka ni kwenda kukoroma, unasubiri kula ugali, lakini una kitu unachofikiri kwamba hiki nikikifanya kitaleta hiki, nikifanya hiki kitazaa hiki, nikifanya hivi kitaongezeka hiki. Umekaa hapa. Kuna watu hapa toka wameanza kuendesha bodaboda mpaka wanazeeka, na pengine hata kuzaa hawawezi kuzaa. Wewe kila siku unapiga piga mishipa. Badilisha kazi baba, badilisha kazi. Hujafungwa wewe kwamba utafia kwenye bodaboda. Paulo alikuwa anaendeshaga bodaboda, ulifanyaje? Aliuza. Inakung'ang'ania bodaboda. Kwani umeambiwa utakufa na bodaboda wewe? Kuna wengine wana baisikeli toka wameokoka, tuko kule na waonaga. Sasa najiuliza kuna tatizo gani? Kwani mimi nikiuza baisikeli nikaenda nikatafuta kaeneo nikafuga hata kuku. Unajua 60,000 au 50 unaweza ukafuga kuku wa kutosha, na ukawa mradi wako, na ukapata mayai, ukapata nyama, ukapata pesa. Ukishindwa kuzaa unasema shetani amefunga mke wangu, na mwisho unaanza kumfukuza, sema mke wangu azae. Uzai wewe kwa sababu akili yako haizai. Bwana Yesu asifiwe. Maji yaliyo hai yatasababisha uwezo wako wa kuona, kufikiri, kusikia, kutenda utaongezeka. Hamjaelewa? Maji yaliyo hai utakapoyanywa yatakupa uwezo wa kuona, kufikiri, kuwaza, kutenda. Nani aliwahi kupoteza sight? Yaani uwezo wa kuona. Yaani unaanza kufanya macho, unaona kama uone, kama unaona ukungu. Kuna kitu kina miss humo kwenye mwili kinachosababisha uono. Ile nuru inayosababisha uweze kuona vizuri imepungua. Leo Bwana aweke uzima humo, tuanze kuona, tuanze kufikiri sawa sawa, tuanze kuwaza vizuri, tuanze kutenda vizuri. Usikalie kitu kimoja. Hakuna kitu chenye kufanya kazi moja hata siku moja. Hakuna ambacho Mungu ameumba kinafanya kazi. Mdomo unaongea, mdomo unakula chakula. Ni kweli sio kweli? Mikono unalisha cha mdomo, unashika, unafua, unapika, kazi nyingi. Kama Mungu ameumba viungo vinafanya kazi nyingi. Unasema miguu kazi yake ni kusimama, inatembeaga, haitembei, hairuki. Unaweza ukapiga teke, haipigi teke. Unaendesha na gari kwa kutumia nini? Aha, utaniambia pua. Pua tunavuta hewa, tunanusa, tunapumua, na makamasi tunapenya. Sasa utasema kazi moja. Macho yanaona, yanatengeneza. Utasema macho hatusinzii. Unajua kama macho hayajafumba huwezi kulala, yanasaidiana na ubongo. Kwa hiyo macho yakifumba tayari ubongo unafanyaje? Unasema.
Kila kiungo kilichoko kwako kina kazi zaidi ya moja. Wewe una kazi moja tu ya kula na kuongea, na pengine hata kuongea hujui. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Agano la maji yaliyo hai. Turudi kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 30 na sura ya 18 mstari wa 33. Wafalme wa Kwanza mstari wa 33. Haleluya. Kisha tuanze mstari wa 32. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu akizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa manne maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Kwa nini Eliya aliwaambia wajaze maji? Je, maji yanashikaga moto? Jibu ni hapana. Mahali palipo na maji kuni hasi. Aha. Sasa wamemwaga maji mara ngapi? Mara tatu. Maji yakajaa, yakafurika, yakaifunika na sadaka na kuni na mawe ya ile madhabahu. Alipoita jina la Mungu wake, maana zamani kulikuwa kuna Mungu wa Eliya, Mungu wa Musa, Mungu wa Ibrahimu. Leo ni Mungu wa wote wenye mwili kupitia Kristo Yesu. Wote tukiita Mungu anaitika. Hey. Alipoita jina la Mungu wa Eliya akasema na ijulikane leo kwamba yuko Mungu katika Israeli. Sasa najiuliza, iliwezekanaje maji yakaungua pamoja na sadaka? Kuna siri kubwa ya maji yale ambayo Eliya aliyamimina kwenye ile sadaka.
Asante Yesu kwa kutupa maji yaliyo hai yaliyotuondolea laana ya ufukara, ukame, maisha ya mateso, maisha ya dhambi, maisha ya huzuni, maisha ya masikitiko, maisha ya majanga, hatari, ajali, ukatuponya. Na kwa kuwa leo tuna kiu na njaa ya haki, tunataka kushibishwa. Ukatuondoa katika hali ya uduni, udhaifu, magonjwa, maradhi na kila hatari zilizokusudiwa na yule adui. Bwana Yesu, ninaomba uliponye kanisa lako, waponye watoto wako wa kike na wa kiume, maana wametembea katika hali ya ujangwa, ukame, magofu, mahame, kukataliwa, kuachwa, kutukanwa, kufedheheshwa, kulala njaa, kukatishwa tamaa, madawa, matibabu ya kila siku, gharama.
Kwa sababu ya uduni na udhaifu ambao ni kukosa maji yaliyo hai. Tumeishi katika anasa, kujilisha upepo, tumesahau kwamba kuna maisha baada ya kufa. Bwana Yesu, ninaomba majira haya uninyweshe maji yaliyo hai, uwanyweshe watoto wako maji yaliyo hai. Kila aina ya udhaifu ulioko ndani ya miili yao, magonjwa, kansa za kila namna, za matiti, za uzazi, kansa za kwenye matumbo, ukimwi, magonjwa yasiyotibika, kifafa, kichaa, kupungukiwa na akili, kujiona aibu, kusikia fedheha moyoni, huzuni kwa sababu ya maisha na hali na mazingira tunayoishi, kusikiliza maneno ya kebei ya watesi wetu. Ninaomba maji yaliyo hai leo yatakapoingia yafukuzwe kila aina ya udhaifu kwenye viungo, kwenye macho, kwenye meno, kwenye kichwa, kwenye mgongo, kwenye masikio, kwenye pua, kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye magoti, kila aina ya udhaifu iliyoko katika mwili jioni ya leo, majira haya, kila ugonjwa uanze kuhama, mateso yakimbie, huzuni ikimbie, magonjwa yakimbie, kuugua kukimbie, maana wewe ni Mungu uponyaye na ulitupa maji ili yatuondolee laana za mateso. Kila mateso tuliyoishi, maisha magumu tuliyoishi, uduni tulioishi, leo tuachie kelele kwenye nyumba, kelele kwenye ndoa, kelele kwenye maisha, kelele mtaani, kelele za mapepo, kelele za magonjwa, kelele za vichaa, tunazikomesha kwa jina la Yesu, maana tumekunywa maji yaliyo hai. Bwana Yesu, leta amani, leta furaha ya kweli, leta ustawi, leta mafanikio, leta afya ya kweli, leta baraka za kweli kupitia maji yako uliyotupatia. Leo tunakunywa maji yakate kiu zote. Leo tunashibishwa na mwili wako, tunakata njaa zote. Kila aina ya njaa kwenye maisha yangu, kila njaa ya aina zote, kila kiu ya kila kitu kwenye maisha zianze kukimbia kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kutupa maji yaliyo hai. Pokea ili upate uzima. Pokea ili upate uzima na uwe uzima. Pochi yako iwe na uzima, maisha yako yajae utele, utele katika uzima,